Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Unajua, ushindi wa Mkristo yeyote upo pale msalabani. Yesu alipokubali kufa msalabani, akaangikwa, akapigwa mijeledi, akapigwa misumari, na alikubali kufa pale msalabani kwa ajili ya Mkristo yeyote ambaye atamwamini. Na ushindi wetu ndipo ulipopatikana. Biblia inasema alipigwa kwa sababu ya makosa yetu na alikubali kufa kwa sababu ya dhambi zetu, na hatukumpa chochote ili yeye aweze kutufia msalabani, ila alitupenda tu. Na Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Maanake ile damu iliyomwagika pale Kalvari imetupa ushindi. Ile damu iliyomwagika pale Kalvari imetupa ushindi dhidi ya adui yetu mwovu Shetani. Maanake tukiita damu ya Yesu, ushindi unadhihirika. Haijalishi kwamba tulipotea kwa muda gani, haijalishi tuliteseka kwa muda gani, lakini anasema tulimshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Tulimshinda Shetani. Hata sasa bado tumemshinda. Bado tumebeba ule ushindi ambao Yesu ametoka nao pale Kalvari. Anachotaka Yesu ni sisi kumwamini. Anachotaka Yesu ni sisi kukubali kumkaribisha katika mioyo yetu. Anasema nipo nimesimama mlangoni, ninabisha hodi. Yeye atakayenifungulia, nitaingia kwake, nitaketi naye na kukaa naye. Anachosubiri ni wewe umfungulie. Mfungulie mlango wa moyo wako, naye ataingia kwako. Na utauona ule ushindi ambao ametupatia pale Kalvari. Hakuna lolote linalomshinda Yesu. Hakuna jambo lililo gumu kwa Yesu. Na ndio maana kabla hajafa alisema imekwisha. Alimaanisha mambo mengi katika kauli yake ya kwamba imekwisha, akiwa na maana kwamba mateso yetu yamekwisha, akiwa na maana ya kwamba dhiki zetu zimekwisha, akiwa na maana ya kwamba mateso yetu yamekwisha. Karibisha Yesu ndani yako. Damu yake ya thamani itafanya kazi ndani yako, nawe utakuwa kiumbe kipya, nawe utaifurahia dunia, utamfurahia Yesu aliyekufia msalabani na baadaye uzima wa milele. Mungu akubariki na ufanye uamuzi wema. Amen.